Anaitwa Lucas Mashauri, makamu mwenyekiti kamati ya hamasa. Mwenyekiti wangu kwa bahati nzuri yuko bungeni leo, Mheshimiwa Naibu Waziri Mavunde ndio mwenyekiti wa kamati hii ya hamasa. Tuko na katibu wetu wa kamati ya hamasa Engineer Deo yuko pembeni hapo. Kuna swali limeulizwa kwamba kumekuwa kunasikika habari ya wachangiaji ambao wako nje ya nchi kwamba zaidi karibu bilioni 2 imeshachangwa. Hiyo sio kweli, na utaratibu huko mzuri tu wa namna ya kuchangia. Tunazo akaunti za benki na hela yote inayochangwa inaingia kwenye akaunti rasmi ya klabu, na hiyo statement imekuwa ikionekana kila wakati kwamba imeingia kiasi gani, na hakuna mtu anayechangisha kwa kupitia mikononi. Kwa hiyo utaratibu upo mzuri tu. Hiyo hela haijaingia sana, ni watu ambao hizo habari nafikiri kuna watu wana mbinu zao za kukwamisha. Unajua ukishamwambia mtu tayari kuna bilioni 2, ukimwambia kuchangia tena inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo nijibu tu kwamba hiyo bilioni 2 ni maneno ya kuzungumzwa tu, hakuna mtu wa nje nchi ambaye ameshachangia. Tunakaribisha yoyote, mwanachama wa Yanga, mpenzi wa Yanga, shabiki wa Yanga, awe ndani au nje ya nchi. Tunamkaribisha kuchangia klabu yetu ya Yanga. Hii klabu sisi tumesema ni ya wananchi, na wananchi wenyewe ndio wataendelea kuichangia kwa sababu ni klabu yao, wawekezaji ni wao wenyewe. Kama alivyosema mwenyekiti wetu kwamba utaratibu wa kuchangia utaendelea tu, kwa sababu kwa mujibu wa katiba ukiwa mwanachama, kusudi uwe mwanachama hai lazima ulipie michango yako ya kila mwezi ambayo mpaka sasa hivi ni shilingi 1000 kwa kila mwezi. Kwa hiyo maana yake kuwa mwanachama wa Yanga lazima uendelee kuchangia. Na wapenzi wa Yanga sasa tumepanua wigo kwamba na wapenzi wa Yanga kusudi waendelee kufurahi lazima waichangie klabu yao ili iwe imara, iweze kufanya usajili wa kishindo msimu ujao, twende tukiwa kwenye hatua nzuri zaidi. Kama mlivyoona mwaka huu tumeenda kwa uwezo mdogo kuyumba yumba, lakini mpaka sasa hivi Yanga ndio inaongoza ligi. Na maana ligi ikiishia hapa Yanga bingwa. Si ndivyo ilivyo nyuma? Dharura yote ikitokea ligi ikaishia hapa Yanga bingwa. Lakini sisi tunaamini bado Yanga inaenda kuwa bingwa. Tunazo mechi tatu, tunazo mechi mbili zimebaki. Kuna wengine wana mechi nyuma huko, lakini ukiwa na mechi maana yake sio kwamba umeshinda. Mpira unadunda na mpira una matokeo ya aina tatu: kushinda, kushindwa na kudraw. Kwa hiyo sisi tunaamini tunaenda kuwa mabingwa kwa sababu bado tunaongoza ligi.